Twende hivi kidogo.
Karibu ndani.
Yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi.
Suleiman.
Asante. Habari za hapa?
Hapa ni salama. Za nyumbani?
Ah, nyumbani kwema. Sijui nyinyi hapa.
Ah, sisi ni salama kabisa kama mlivyotuona. Sawa, karibu sana.
Asante, maana nikasema nije nikutembelee shoga yangu, maana muda mrefu sijakuona, hujakija kunitembelea.
Mambo mengi. Yaani mambo kila kukicha mambo yanazaliwa. Kila kukicha mambo ni mengi, unaingilia hapo natokea hapa. Basi.
Maada mwenyewe nimekaa pale nyumbani nikaona naboleka boleka, nikasema Suleiman mwenyewe katoka, Zubeda hayupo. Basi ngoja nite kwa shoga yangu niende nikapige naye story kidogo. Lakini vipi? Mbona sasa hivi yani hata kama mambo yako mengi lakini sio kawaida yako kushinda kabisa kuja kunitembelea nyumbani. Shida nini?
Kuna mambo yamenikuta tena sikutegemea. Mambo makubwa.
Mambo gani?
Lina alichonifanyia mtoto wangu Lina. Huyu Lina.
Lina amefanya nini tena?
Lina alichonifanyia mimi siji kusahau. Kwa sababu Lina, yani kwanza sitegemei kama Lina ni yule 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 Lina ninayemjua mimi, mtoto wangu mimi niliyenyonyesha nyonyo hili. Nikazaa kabisa nimemweka tumboni. Hapana.
Kakuchanganya na nini?
Lina kaniletea mchumba.
Ah, mchumba? Si jambo la heri hilo. Ndio linalokuchanganya?
Sio mchumba naye mjua wewe, mchumba labda ametoka kanisani, mchumba amemuokota huko alikomuokota, ananiletea mimi, kakokota kikikikiki kamleta hapa. Haya, alivyonitambulisha, mama ndio huyu mchumba niliyekuletea, ndio yule naongeaga. Nikasema haya, asante, nenda nenda na nenda afu niongee na huyu ndugu yangu kumuuliza. Nikamuuliza, ndugu yangu, unaabudu wapi? Oh mama, siabudu popote. Huabudu popote? Kwa hiyo huna hofu yoyote ya Mungu, yani hujui hata habari zozote kuhusu Mungu? Mama, sijui chochote. Hata hivyo mimi ni mhamiaji tu. Nikamuuliza, sawa, hapa hujaona dhehebu la kuabudu huku ulikotoka? Ah mama, kwa kweli mimi kuabudu hapana. Unajua niliona nywele zinanisisimka. Ukiangalia mwanangu nilivyomlea kimisingi ya kiimani, halafu kanikokotea jitu lenyewe, alijui Mungu, alijui mbele, alijui nyuma. Nikasema mbona nimeniletea mzimu ndani kwangu? Kwa hiyo ndugu yangu, nina hilo limenishika.
Lakini kama huyo mchumba ameweza kutoka nyumbani mpaka akakuletea hapa, katoka nyumbani kwake kabisa na akili zake timamu, ujue yeye ni mchumba wake, ni mchumba, ni mtu tu sahihi, ni mtu sahihi kabisa. Na pia usiseme kwamba kamkokota tu, asingekuletea tu mtu ambaye haeleweki. Hilo ndio chaguo lake. Hivyo basi, na haitakiwi pia kumfokea fokea Lina. Kwa nini? Mungu pengine ndio aliyompitishia huyo. Natambua sisi ni watu wa dini.
Za utokako?
Mbaya.
Mbaya tena? Mbaya wake.
Lisa, wewe ni dada yangu sawa?
Ndiyo.
Lakini hapa unapotaka kuelekea sasa, unataka humu ndani tuishi kama maadui.
Unataka humu ndani tusiishi kama kaka na dada. Na hii hapa itapelekea mimi na wewe kupishana kila kukicha. Nisikize kitu kimoja Lisa. Tena na ili ulielewe. Wakati umefika hapa uliniuliza masuala ambayo yanahusiana na wifi yako. Nikakwambia hilo ni jambo ambalo mimi nitaliendea polepole. Lakini nikaona isiwe kesi. Ili kukulizisha wewe nimlete huyo mtu. Lakini inafika hatua namleta huyo mtu, upokeaji wako. Yaani unamwangalia mtu kutoka juu mpaka chini. Zaidi kabisa ni kwamba humtaki. Alafu kwa nini ulete dharau mbele yake? Yaani kwa nini usimpokee yule mtu alafu baadaye ukakaa na mimi ukaniuliza? Hivi unadhani kwa hilo uko sahihi?
Nimekuja ndani, nimekukalisha, sijui nini uniridhishe, sijui nini nini nini. Mbona sikuelewi wewe?
Unielewi, si ndio? Kwa ninachoongelea hapo wewe ukijui, si ndio?
Yaani sielewi, unanichanganya.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Jana nimekuja na Lina hapa. Lakini namna ulivyompokea na namna ulivyokuwa umekaa hapa, yani mtoto, yani unamnyali. Yani ni kama vile humtaki. Yaani unataka unione mimi mjinga, unataka unione mimi confused, stupid, si ndio? Lisa, mimi ninavyofanya kitu najua ni nini ninachofanya. Alafu utambue na uelewe kwamba Lina ndo furaha yangu mimi. Yaani ukiniona mimi natabasamu, ujue natabasamu kwa ajili ya Lina. Unacheka eh? Yaani mimi nafurahisha, nimeshakuwa kinyago mbele yako, si ndio? Hivyo unatambua kwa mimi ni kakako?
David, unajua unafurahisha sana.
Nafurahisha.
Yaani kumbe umekuja jazba. Oh, kumbe unamwongelea Lina.
Kwamba nimeshakuwa maonyesho, mimi kinyago. Nafurahisha.
Kwa hiyo huyo Lina ndo anayekufanya utoke huko, anayekupa jeuri utoke huko, uje yani unanivimbia, unanifokea mimi, si ndio kama mtoto wako.
Na sio Lina tu.
Na kama ni watu wa dini, huwaga tunapitia upande mwingine mitihani fulani hivi. Kwa hiyo hata hiyo ni njia hiyo hiyo ya mitihani, ili Mungu anakutega wewe, aone wewe imani yako iko vipi. Kweli.
Pale kanisani kuna vijana wazuri tu, wengi tu. Kweli akaniletea wa kimataifa.
Ndio huyo huyo Mungu aliyoamua kumletea mwanao. Vijana wengi sana wa sasa hivi wenye kuoa ni wachache sana. Na kama amepata bahati binti yako ya kuolewa, mwache aolewe. Ila tusimame tu katika maombi. Tujaribu kuomba tu ili kusudi kijana arudi katika mstari wake. Unaweza ukasema ufoke ukampoteza hata binti yako. Ukampoteza kabisa. Alafu baina unaweza ukaweka kabisa ni mfarakano kati ya wewe na yeye. Hamtaelewana kabisa. Na sasa hivi watoto wa kike wakishapenda, kuna vitu tayari ubongo mwingine unakuja ufahamu mwingine. Unaweza ukashangaa umekimbiwa hapa. Umekimbiwa, umeachwa hapa. Wenzako wanaenda kujianzishia maisha, mwisho wa siku huko kanisani unakuta wote wameingizana. Utasemaje? Si aibu itakuwa kwako?
Ni kweli.
Aibu itakuwa kwako ndugu yangu. Aibu itakuwa kwako, nakwambia ukweli. Kwa hiyo hapa cha msingi tuwaombee hao watoto wetu. Tuwaombee katika maombi, hata pia umwambie Lina naye asimame sana katika maombi kumwombea mchumba wake, na pia asisahau kumsisitiza kuweza kwenda kanisani. Sawa?
Ni kweli. Lakini kama inataka kuniingia,
Mimi nimekwambia hivyo, fanya hicho kitu.
sababu nakumbuka hata maandiko yanasema Mungu alikuja kwa wenye makosa kuwaokoa. Labda Lina anaweza kawa njia kwa yule kijana eh?
Ndio maana nimekwambia kitu kama hicho.
Nimeanza kuelewa kitu. Lakini sasa basi naomba tuungane. Tuungane. Tufunge kwa ajili ya yule kijana. Huenda akabadilika.
Ehe, tusimame kimaombi zaidi. Wewe mfunga kimaombi na mimi ndaenda kuambia kule wanani wenzangu kanisani. Sawa. Pia nitampitia na mchungaji ili kusudi tuweze tujue ili kitu tutafanyaje, alafu tujue jinsi gani lini tutaanza kufunga.
Basi sawa, mimi nimeelewa.
Nimeelewa, lakini sasa basi tutanipa ripoti ni lini tuanze hiyo nani huo mfungo.
Na sio Lina tu. Wewe ndo chanzo. Laiti wewe ungeonyesha upokeaji wako mzuri, nisingerudi hapa nyumbani nikiwa hivi.
Lazima nionyeshe kama simtaki.
Umtaki eh?
Ndio.
Nisikize kitu kimoja. Kile anachonipa Lina wewe huwezi kunipa.
David, unavuka mipaka sasa, si ndio? David, unavuka mipaka. Mimi nani? Mimi nani nakuuliza?
Haijalishi ukawa ni dada yangu. Nimekuuliza swali moja. Kile anachonipa Lina unaweza kanipa?
David, sikiliza nikwambie, umesikia? Hey. Hebu usitaki kunichanganya, yaani usiichanganye akili yangu. Sijui unanielewa wewe? Usiichanganye kabisa ukanivuruga sasa hivi. Unataka nifufue makaburi ya nyuma, si ndio?
Makaburi gani? Yaani ukiniambia mimi makaburi kwamba hapa ndani kuna makaburi?
Unataka nifufue makaburi ya nyuma? Hey, David, nisikilize. Tena nisikilize kwa makini sana. Lina simtaki. Humu ndani hatokaa. Humu ndani hatolewa. Na kama Lina ataolewa humu ndani, David, ndipo utakaponijua mimi nani. Ndipo nitakapokuonyesha mimi nani. Sijui unanielewa? Hao wanawake zako kina Lina sijui wanaokupa jeuri unakuja kunipandishia kisauti mimi, yani tafikiri mdogo wako. Ndio nitakapokuambia nini chanzo cha huo utajiri wako.
Dada, unatambua kabisa mimi na wewe ni mama mmoja. Nachomaanisha mimi na wewe ni ndugu. Sasa haya malumbano yasitokee. Yaani hata mama akisikia hili haitapendeza. Sasa naomba kila mmoja abaki kwenye misingi yake. Na lakini nakuomba kitu kimoja. Hebu baki kwenye misingi yako na mimi nibaki kwenye misingi yangu. Lakini upande wa Lina, hebu naomba uniachie.
Yaani David, kama hamna mtu mwingine wa kukupa furaha zaidi ya Lina humu ndani.
Sasa najuta, maana kila tukio tatizo mimi.
Humu ndani hauna furaha nyingine zaidi ya huyo Lina. Yaani sijui, yaani muda patakuwa hapatoshi.
Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi.
Mimi sijui chochote kuhusu Lina. Patakuwa hapatoshi.
Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Haya maisha tunayoyahitaji kwa haraka.
Karibu mwanangu.
Asante mamangu, mnaendeleaje hapa?
Namshukuru Mungu, sijui nyie huko nyumbani.
Tuko sawa tu mama.
Karibu sana.
Asante mamangu. Sitakuwa na muda hapa muda mrefu hapa. Nimekuja nikushirikishe jambo moja tu mamangu. Natamani kama utanielewa kwenye hili swala. Kwa sababu ni swala ambalo linaniumiza akili lakini na moyo pia. Iko hivi mamangu. Mimi nimepata mchumba. Nataka kuolewa. Na ili swala liko serious sana. Yeah. Lakini kitu ambacho kinaleta tatizo kwenye katikati ya hilo swala ni mama yangu. Hataki kabisa kumsikia huyo kijana anayetaka kunioa.
Yaani ni hataki kumsikia kwa namna yoyote ile, unajua. Na kitu ambacho kinapelekea mama apinge kabisa kwenye hilo swala ni kwamba yule kijana yeye haabudu mahali popote, si msikitini wala si kanisani. Lakini kitu ambacho hata mimi mwenyewe kimeweza kunivutia kwake, licha ya kwamba haabudu mahali popote, lakini mimi nimelelewa kwenye misingi ya imani na ikafanya tena nikamkubalia yeye. Ni mtu ambaye sio mbishi, sio mtu ambaye anajigamba mwenye mabavu kwamba mimi ni mwanaume ni mwanaume, hapana. Ni mtu anayesikiliza sana. Kwa hiyo nina imani kupitia mimi ataenda kumjua Mungu, ataenda kuokoka, atakuwa sawa kabisa.
Mwanangu, Mimi nimekuelewa.
Ndio.
Lakini hata siku ya leo hii unavyoniona, sio muda mrefu sana nimetokea kwa mama pale.
Ndio.
Nimefika pale nyumbani nimemkuta mama. Na mama kaniambia swala kama hilo hilo. Umeona? Kazungumzia kwamba umepata mchumba. Lakini alikuwa anakata kata kata, hataki kusikia kabisa. Bali ikabidi nianze tena kuanza kuongea naye.
Sasa dada, mimi nimekuita hapa, nahitaji tuongee kidogo. Hebu nishauri, nifanye nini katika hili? Lakini pia wewe ni ndugu yangu. Sawa, yule mwanamke nampenda sana. Tugombane ugomvi binafsi, lakini sio mtu baki akatufanya tukagombana. Sasa mimi nataka unishauri hapo kidogo, nifanye nini?
Kwanza nashukuru kakangu kama umeelewa malumbano sio mazuri kwenye familia. Lakini kaka, yani hamna familia nyingine tofauti na kina Lina.
Kwa upande wangu, kwa binti yuko vizuri, lakini shida wazazi ndo ana migogoro. Na hii migogoro inatokea wapi? Babake na Lina aliondoka Lina akiwa bado mdogo sana, lakini leo Lina anataka kuolewa, ndio maana wanagombana. Ila hiyo isiwe chanzo cha mimi na wewe kupishana. Mimi nataka tukae sawa, tuliweke hili ili tuishi kwa amani.
Kakangu David, sikiliza. Unajua wewe ni mtu mzima, si ndio? Na sasa hivi umeshakuwa, umefika muda ambao unatakiwa upate mwenza, yani inamaanisha. Na hauhitaji kukurupuka. Huhitaji kukurupuka kabisa katika hiyo swala. Kwa sababu gani? Yaani kwenye hiyo familia ambayo unataka kwenda kumuoa huyo binti Lina sijui. Kwanza ni familia ambayo inaonekana ina migogoro, ina ugomvi, hamna maelewano kati yao. Lakini pia kama unakumbuka siku ile amekuja anti yake Lina hapa ndani. Nilikaa niliwasikiliza sana maongezi yao. Kama unakumbuka alisema sijui wewe ni nini chanzo cha mapato, kama unakumbuka. Kama unakumbuka vizuri. Chanzo cha mapato. Nini maana yake? Nini anamaanisha? Kwa nini wakufanya wewe chanzo cha mapato? Ina maana kwako wamefuata wewe huo utajiri wako, si ndio? Wamefuata hizo pesa zako, si ndio? Kwa nini uwe chanzo cha mapato kwako? Maana alizungumza sana, oh, hatujalima, hatujafanya hivi, hatujafanya hivi. Wewe ndio uwe chanzo cha mapato kweli, David?
Kagoma, kagoma, nikasema hapana, ukifanya hivyo utakuwa unamkosea mtoto.
Ndio.
Kwani walishawahi kukuletea mtu kama huyo? Akasema hapana. Sasa shida nini? Mimi sitaki, nimemlea katika misingi imara, sijui nini, maneno mengi, mengi sana. Nikasema hapana. Hapa cha msingi mruhusu binti yako aolewe na huyo kijana.
Ndiyo.
Na pia sisi kama wazazi tusimame katika maombi. Umeona? Nikamwahidi kwamba nitaenda jioni hii kwenda Mtembelea mchungaji pale, nitamuelekeza swala kama hilo, afu pia ndaenda kuambia waumini wenzetu pale pamoja na manani pale. Akasemaje? Ah, basi sawa, mimi nimekuelewa, lakini mimi sitaki. Nikasema haiwezekani, natakiwa liwe.
Ndio.
Akaniambia hivi kweli kama unachoongea kiko sahihi? Nikasema hicho kiko sahihi, mnusu mwanao aolewe. Lakini baadaye akasema sawa, mimi niko tayari. Na hilo nayo kwambia mamako amekubali. Amelikubali kabisa, ondoa shaka.
Kama hivyo nashukuru sana mama yangu.
Yeah.
Yaani nilikuwa nawaza itakuwaje. Lakini kama tayari ameshakushirikisha na wewe, ninaamini mambo yote yamekaa sawa.
Ondoa hofu, nimeshaongea naye. Kilichobaki hapa wewe muhamasishe huyo kijana naye awe anaenda kanisani. Na sisi pia tutaingia kwenye maombi, tutashirikiana. Tumuombee ili kusudi na yeye mwenyewe huyo kijana apate kwenda wapi kanisani.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Kwa sababu unajua nilikuwa hata napata kigugumizi, napata tabu sana mama alivyokuwa analipinga hilo swala. Kwa sababu hata Biblia zenyewe zinatuambia kwamba Yesu hakuja kwa ajili ya wakamilifu. Alikuja kwa ajili ya waliopotea. Kwa hiyo sisi tuliokoka tukasema tujitenge, maana yake hapa duniani hatuna kazi yoyote. Kwa sababu kazi yetu ni kuwashuhudia wengine nao wapate kumjua. Wapate kujua njia nzuri za Mungu. Kwa hiyo tukisema tujitenge, maana yake wale tutawaacha wamepotea vile vile. Kwa hiyo ni hivyo, mimi natumaini nikiwa na yeye pamoja nitamshuhudia, atabadilika na atamjua Mungu vizuri kabisa.
Yaani usimama sana, unajua hawa sasa hivi yani kuna mambo, hili jambo ni jambo la heri sana. Kwa hiyo ukisema uzubae tu, shetani atapenya hapa hapo. Kwa hiyo lazima ukomae na mwenye kwenye nini, kwenye maombi.
Ukinishauri upande wa kutokumwoa yule mwanamke, bado moyo wangu unaingia katika jangwa kubwa sana. Labda kama ulivyokuwa umeniambia mwanzo kwamba katika hali ile ya kutoa pesa labda niweze kuidhibiti, lakini kama yeye ameona mimi ni chanzo cha mapato na wewe hilo umelitambua, haina haja ya mimi kunikatalia, ila ni namna ya kuweka mipaka Lina atakapokuwa hapa ndani, tujue hao ndugu tunaishi nao vipi. Labda kwa hapo tena ni shauri jingine.
David kakaangu, hebu kuwa mwelewa basi, hebu nami jaribu kunielewa hata kidogo. Mbona kuna wanawake wengi wazuri, wanajali, wanaheshima, isitoshe wanakujua vizuri kabisa wewe eh? Tena hata wako mbali, wako humu humu, wako hapa hapa karibu. Tuachane nayo kaka, kwani kwa namna nyingine au kwa upande mwingine haujaona mtu tofauti na Lina?
Kwa upande wangu mimi sijaona.
Kaka,
wanakwambia mapenzi ni upofu, lakini mapenzi ni majani, huota popote, ila mimi ameota kwa Lina tu.
Mbona wanawake wako wengi sana?
Hao ambao unamaanisha kwamba wapo hapa karibu ni kina nani labda?
Kaka na wewe kwamba uelewe.
Mimi sijaona, ndio maana nimekuuliza.
Sawa. Hivi kakaangu, ni kwamba wewe humuoni Hania au? Mbona Hania ni binti mzuri, ana heshima, anajali. Alafu isitoshe anakujua vizuri, eh? Anakufahamu, amekuzoea. Ina maana hata katika ulindaji wa hizi mali atakuwa na ule uchungu. Au unaonaje kakaangu kuhusu?
Dada, nisikize kwa kitu kimoja. Sawa, nimekuelewa. Lakini tambua ile mimi nilimbeba kama binti wa kazi. Unahisi kama leo nitamgeuza kuwa mke wangu, hata ndugu zake watanielewa vipi?
Ni masuala ya kuzungumzika tu.
Hapana, mimi sitaki kujivunjia heshima. Na yule ni kama mdogo wangu, siwezi mimi nikafikia hatua ya kutaka kuwa na yeye kimapenzi.
Hata siku moja. Pia mimi nataka nisimame katika msimamo wangu. Alafu dada, kumbuka kila ndege hutua kwenye mti aupendao. Jaribu kuamini wahenga kidogo.
Sasa kama ndio kushauriwa, unakuja kuomba ushauri wa nini? Karibu.
Habari yako wifi?
Yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Haya maisha tunayoyahitaji kwa haraka, mwisho wake huwa ni kuyajutia tu.